My comment is that we are disappointed.
Maoni yangu ni kwamba tumesikitishwa, hatukucheza vizuri.
Didn't play very well. That's just the truth.
Huo ndio ukweli.
We failed to assume responsibility as a team.
Tulishindwa kutimiza majukumu yetu kama timu na nafasi chache tulizozipata hatukuzitumia.
The few chances that we had, we were not able to convert it.
Lakini hata hivyo, nawasikitikia zaidi mashabiki ambao wametoka mbali Tanzania kuja kutunga mkono hapa.
But of course, like I said, we can say a lot of things. I feel sorry for the fans that came all the way from Tanzania to come and support us.
Watasafiri kurudi nyumbani wakiwa na huzuni katika safari ndefu ya siku 3.
They will be traveling back again with sadness.
Ni maumivu makubwa sana, lakini bado tuna nafasi.
3 days journey. It's a very, a big disappointment, but we still have a chance.
Tunachotakiwa ni kujituma zaidi. Huu ni mpira, hakuna kitu rahisi. Wakati mwingine utashangazwa.
We just have to be calm, continue to work.
Yawezekana wachezaji waliamini wangeweza kushinda kirahisi tu, lakini tumeona endapo utapoteza nidhamu ya mchezo, kama hutimizi majukumu, utapoteza mchezo.
This is football. When you think everything is going to be easy, then you get a surprise. Probably the players, they believe we're going to come here and win easily.
Alipoulizwa kwa nini hakuanzisha nyota kama John Bocco, Faisal pamoja na Mkude, akasema yeye kama kocha anaangalia mazoezi.
We've been training for almost 10 days in South Africa. We've been able to assess all the players.
Tumefanya mazoezi kwa siku 10 kule Afrika Kusini.
But I'm not going to go into details about our players.
Nimepata muda wa kuwatathmini wachezaji wote, lakini siwezi kutoa maelezo ya ndani zaidi kuhusu wachezaji wetu.
We play with those that are available. We play with those that are ready to give their best to the team. But unfortunately, some of them are not in their best.
Na wapanga wale walio tayari kujitoa kwa ajili ya timu.
But it's not the question of criticizing anybody.
Bahati mbaya, wengine hawapo katika ubora wao.
It's not about John Bocco. It's not about Mkude.
Sio kwamba namkosoa mchezaji yoyote.
It's not about, we are not doing Simba. This is national team.
Hapana.
This is the reality.
Simkosoi John Bocco wala sio Mkude.
I know everybody have his own favorite whom he wants to claim.
Hii sio Simba, ni timu ya taifa.
But we look at individually a good performance.
Huu ndio ukweli. Najua kila mtu ana mchezaji wake kipenzi ambaye angependa kumwona akicheza.
Not at their best. But of course, there are times also.
Lakini sisi tunaangalia mchezaji mmoja mmoja anavyojitoa kwenye mazoezi.
Sometimes they are not at your best, sometimes you are at your best. What we need for it and then move on.
Na hicho ndicho tunachokitaka.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.